Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lucy Charles, natokea Majoe.
Ndio.
Mimi mtume, nilipoingia kwenye ndoa tu nikaanza changamoto na kuumwa na tumbo.
Aha.
Tumbo na kitomvu. Kitomvu kinatoka maji ananuka kwenye ndoa.
Ulipoingia kwenye tumbo na kitovu.
Kitomvu kinatoa maji ananuka na tumbo linaniuma sana.
Ah.
Nimehangaika kwa waganga sana sijapata mafanikio.
Ndio.
Nimeenda hospitali, nimetumia dawa, sindano, lakini pia sijapona.
Ndio.
Lakini nikaanza kufuatilia maombi, Komboa Familia, makongamano.
Aha.
Lakini nikitumia maji na mafuta huwa napata maumivu sana ya tumbo. Jumapili nikaja hapa nikachukua maji ya siku 7.
Aha.
Nilivyokwenda nyumbani nikatumia yale maji. Jumatatu usiku tumbo likazidi, nikashindwa kufanya chochote.
Ndio.
Jumanne nikaamka ile hali ni ile ile, nikashindwa hata kutoka nje.
Ndio. Aha.
Jumatano nilivyoamka asubuhi nikasikia haja kwenda haja kubwa.
Haja kubwa.
Nilivyoenda sijapata haja, nikarudi, lakini kuna kitu kinataka kutoka kinasukuma kwa nguvu.
Ah. Ah.
Nilivyoingia ndani nikachukua mafuta ya upako, nikapaka kwenye utosi, kwenye moyo na kwenye kitomvu.
Aha. Kwenye utosi, kwenye moyo na kwenye kitovu.
Nikawa na kwenye kitomvu.
Aha.
Nikasikia kwenye kitomvu maumivu makali, kuna kitu kama kinafungua.
Aha. Kinafungua.
Kwenye kitomvu.
Aha.
Ile hali ikawa nasikia maumivu sana, nikachukua ndoo ili kama kitatoka. Nikakaa kwenye ile ndoo, nikawa maumivu yanazidi sana.
Kwenye kitovu.
Na tumbo. Nikamwambia mume wangu, naomba unimiminie hayo maji ya siku 7 ninywe.
Aha.
Akanimiminia yale maji. Mtume, maumivu yalizidi mpaka nikalia kama mtoto mdogo.
Kama mtoto.
Nililia sana, maumivu makali.
Ndio.
Nikawa nasikia kwenye haja kubwa kuna kitu kinasukuma sana.
Ah.
Nikawa nasema, Mungu wa Mwamposa, naomba unisaidie. Chochote kitoke tu kilichokuwa tumboni.
Ndio.
Hali nikawa mwili unakosa nguvu. Nikawa nahisi kulegea. Nikakaa kama dakika 10.
Ndio.
Nikatoa ilizi ambayo imefungwa na shanga kwenye njia ya haja kubwa.
Ukatoa ilizi Ndio wewe ulitoa hiyo.
Ndio.
Hiyo nyeusi ni nini?
Hiyo ni ilizi ambayo imefungwa na shanga. Ilitoka kwa njia ya haja kubwa.
Ikiwa ilitoka na uchafu au ilitoka yenyewe?
Ilitoka na uchafu na mume wangu ameshuhudia, ilikuwa imejaa uchafu sana.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo nyumbani.
Hajakuja leo?
Hajakuja.
Ndani ya mtu anateseka.
In someone she's suffering.
Watu wameweka kitu kama hicho.
People put something like that.
Mama, kwa miaka mingapi umeteseka? Tangu umeolewa tu.
Miaka tangu nimeolewa mtume. Yaani kila siku nasikia maumivu sana.
Wakati unajisaidia mume wako alikuwepo?
Mume wangu alikuwepo na alishuhudia.
Kwa nini leo hajakuja?
Hajaja tu.
Apostle alisema atampigia yeye hapa madhabahuni mume wake.
Tumpigie tukiwa hapa.
Ndio, mke wake.
Mtu unatoa kitu kama hicho
Someone you release something like that.
na umeteseka miaka mingapi umeteseka mama?
Miaka 3. Toka nilivyoingia kwenye ndoa ndo changamoto hiyo ikaanza.
Hujapata mtoto?
Bado.
Wala mimba?
Wala sijashika mimba. Anapiga huyo hapo.
Haya, amepiga mmeo. Halo?
Hello.
Habari?
Nzuri, habari ya leo?
Nzuri, ubarikiwe. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Moses, niko Gongo la Mboto Majoe.
Gongo la Mboto. Na huyu hapa mbele madhabahuni ni nani yako?
Huyu ni mke wangu, anaitwa Lucy Charles Petro.
Anaitwa Lucy Charles Petro. Tuambie kilichotokea.
Ndio.
Anasema ulikuwepo ukiwa inatokea hilo jambo.
Huyu mama alikuwa na tatizo la tumbo.
Ndio.
Na alishakwenda kwa waganga wa kienyeji, kapeleka kuku, kapeleka kanga, kapeleka vitenge, lakini haikuwezekana.
Kwa waganga?
Kwa waganga ameshapeleka vitenge, kanga na kuku.
Na kuku?
Na kuku alishakula.
Wamekula.
Wamekula. Kiwa.
Tuambie kilichotokea sasa.
Kilichotokea, huyu mama baada ya kujiungamanisha kwenye maombi ya TV na kunywa maji na mafuta na kutumia maji na mafuta. Alisikia kitu tumboni kama kina kwanza alienda kujisaidia ushanga.
Akajisaidia
Ushanga, shanga.
Hiyo shanga yenye ilizi.
Ile Ile shanga ile mara ya kwanza imekuwa ni shanga.
Hiyo shanga hiyo.
Akaipiga picha. Alafu baada ya hapo tumbo likawa linauma sana. Na lilipokuwa tumbo limeuma sana tena akasema kwamba maana hakuwa na uwezo hata kutembea. Nikamwambia kusaidia kwenye ndoo.
Kwenye ndoo.
Baada ya hapo ndio akajisaidia kwenye ndoo, maana alikuwa hana uwezo wa kutembea. Baada ya hapo tulikuja kuona kuna burungutu la shanga, rundo la shanga na lingine kubwa mno,
Burungutu la shanga tena. Lingine.
lingine kubwa.
Mara kwanza moja.
Ilitoka moja afu ndo katika kuipiga picha ikadumbukia chooni. Ilitoka nyekundu moja kama moja. Alafu nilipotoka vile chooni nilipokuja huku ndo maumivu yakazidi sana, ndo nikatoa hilo lingine la pili.
Hilo kubwa.
Hiyo kubwa.
Na hizo zingine ni nini? Hizo hapo. Hizo zinaonekana saizi.
Baada ya kutoa ile tukaifungua,
Ndio mkapata nini?
ndo tukatoa nyembe na mawe 7 na nywele. Baada ya kutoa ile burungutu tukalifungua.
Kwa hiyo ndugu yangu pale tunaongea na wewe, ulikuwepo akiwa anatokea hayo.
Nilishuhudia mimi mwenyewe ndiye niliyekusanya lile rundo, nikatengeneza tanuru mimi mwenyewe, nikaweka mafuta ya taa mimi mwenyewe, nikachoma mimi mwenyewe.
Wewe ndio umechoma.
Mimi mwenyewe ndiye niliyechukua kuni na mafuta ya taa nikatengeneza tanuru nikayachoma mimi mwenyewe, ni shahidi mimi mwenyewe.
Mungu akubariki, na mwakani majira kabla haya mtakuwa tayari na mtoto.
Amina mchungaji, amina, asante sana.
Amen. Barikiwe sana. Mnaweza mkaona mkono wa Mungu unavyotenda kwenye nyumba za watu.
You can see how the hand of God is doing into people's lives.
Sema amen. Mimi siko huko, nimeachilia upako kwenye maji, nimeachilia upako kwenye mafuta.
I am not there. I release anointing into water and into oil.
Mtu kama huyu utamwambia usitumie mafuta ya upako.
A person like this, you will tell them not to use anointing oil.
Familia kama hii utaambia usitumie maji ya upako.
This family will tell them not to use anointing water.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Mama miaka 3 hamna mtoto.
Sina nilikuwa nakosa amani sana.
Mlipojifungua ilitoka nini?
Nilivyopushi ndo ikatoka ile burungutu la shanga ambayo yani ilizi imefungwa na shanga.
Shanga.
Ambazo tulizofungua ndo zile pale. Tulivyofungua tukakuta mawe 7 na viwembe na nywele.
Mawe mangapi? 7. Viembe vingapi?
Viwembe sijui viko 7 na nywele.
Na nywele.
Tangu vilivyotoka hivyo mtume, kitovu kimekauka hakitoki maji.
Kilikuwa kinatoa maji.
Kilikuwa kinatoa maji yananuka sana. Na mpaka leo nimepona, sina maumivu tena ya tumbo.
Na mme wako amekuvumilia muda wote huo.
Ndio amenivumilia.
Pigia Yesu makofi. Unampenda?
Nampenda sana mume wangu.
Unampenda sana. Sasa unataka nini mwakani? Unataka kuzaa au kwanza mle honeymoon?
Nataka nipate mapacha watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Haleluya. Mapacha wangapi? Inua mikono juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Utukufu ni wako Mungu, utendaye mambo ya ajabu ya kutisha. Ni mkono wako uliomfungua na mkono wako umembariki uzao. Umefunguliwa tumbo lako, umebarikiwa na mme wako. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha wangapi?
Watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Tayari, pigia Yesu makofi.